Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, maisha yako ambayo unaishi yote, naomba unisikilize vizuri hapa ndugu yangu Muislamu, na hata wewe ambaye sio Muislamu. Maisha yako unayoishi yote, kuna baadhi ya watu wakiondoka katika hayo maisha yako hauwezi ukatambua wakati huo, lakini baadaye ndio utakuja kugundua kwamba kwa nini wameondoka katika maisha yako, faida ya kuondoka watu hao katika maisha yako. Khuruju ba'dhu nnasi min hayatika rahma min Allahi subhanahu wa ta'ala, kutoka baadhi ya watu katika maisha yako ni rahma kutoka kwa Mungu. Mungu ndo amewaondoa ili wewe uendelee na ufike katika malengo yako. Allahu akbar. Maneno mazuri sana haya ndugu yangu, katika maisha yetu ambayo tunaishi. Lakini hiyo rahma, hili jambo hauwezi ukaligundua sasa hivi. La tudrikuhu al'an satudrikuhu ba'da mururi alwaqt. Allahu akbar. Baada ukipita wakati sasa ndio utajua kwamba rafiki yangu kipenzi, kwa nini nilitengana naye? Kumbe kulikuwa kuna faida ya kutengana naye, kwa sababu alikuwa yeye wakati wowote ushauri wake alikuwa sio mzuri kwangu. Kwa hiyo kuondoka baadhi ya watu katika maisha yako usihuzunike, ni rahmatan minallahi. Allahu akbar, ni rahma ya Mungu. Mungu amewaondoa. Afu ndugu zangu, maisha yetu tunayoishi, usikae ukafikiria kwamba utakaa na mtu kiurafiki milele daima. Kuna wakati ataondoka akupishe ili upite, maana yeye ndio amekuzuia usipite. Yeye ndio amekuzuia usipite, ndugu zangu. Kwa hiyo baadhi ya watu wakiondoka katika maisha yako ni rahma kutoka kwa Mungu. La tudrikuhu al'an satudrikuhu ba'da mururi alwaqti. Kuondoka baadhi ya watu katika maisha yako ni rahma kutoka kwa Mungu. Hauwezi ukagundua sasa hivi, lakini baadaye utagundua kwa nini wameondoka. Lakini wameondoka ili wakupishe upite uelekee sehemu iliyokuwa sahihi. Wakati wote huo walikuwa wakikuzuia usipite, lakini kuondoka kwao ni rahmatan minallahi subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.